Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 12, picha ni Alchemy of Souls. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na episode ya 12 tunaanza na kijana wetu. Sasa hivi ameshakuwa mzee. Anakimbizwa na wafuasi wa Jinmu, wanataka kumtoa roho. Anafika mbele, anajificha pembeni, wauaji wanapita. Sasa anaelekea nyumbani kwa mzee aliyemwibia mwili, lakini Jinmu na mzee mwenyewe hawapo mbali, wanamfuatilia. Kama akipotea ghafla, kutakuwa na maswali mengi. Ni vyema kama akifa mbele za wafanyakazi wake. Dogo anaingia ndani, anafunga na mlango kabisa. Mzee anamcheka. Watu wanaita master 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 master, lakini hali ni mbaya. Ghafla wanaingia maassassin, kila mtu miguuni okoe. Bwana mdogo anajaribu kujitetea, lakini ameshazeeka bana, hawezi kupigana. Chapchapu tu wanammaliza. Alafu ndo anaingia mzee mwenyewe, amekuja tu kuzuga hapa. Wanapigana kidogo, alafu anawapa ishara waondoke. Kwa hiyo wauaji wanaondoka. Anageuka sasa, master master. Dogo anamcheki, kudadeki zako wewe. Alafu mzee anacheka. Usijali, mwili wako nitautumia vyema. Da, aisee, huu ni zaidi ya unyama, lakini ndio kazi ya kina Jinmu hii. Upande wa pili ndani ya Songrim, Jang Yuki akiwa anapigana anapewa moja nzito mpaka kwenye maji. Hapa ndipo tulipoishia. Watu wanashtuka, yupo salama kweli? Mudoki anataka kumfuata kwenye maji, lakini Yuki anamzuia. Huu mpambano tena Yuki ameshindwa, lakini raundi hii Yuki amejitahidi sana. Hivi bado wawili? Ndiyo, kesho anafuata Chabeom. Ah, sitaki ampige Yuki, au mimi ndo nifuate alafu nimwachie Yuki ashinde. Sidhani kama Yuki atafurahia, lakini Samebeti na Crown Prince tutakuwa bado tumeshinda. Yuki anapigwa lakini anazidi kuwa bora. Young Master, tangulia chumbani kwako na kuletea taulo. Sasa Mudoki ameenda kuchukua taulo, anarudi chumbani kwa Jang Yuki, si ndio anakutana na Lady Yuni. Young Master yupo wapi? Unamtafuta Young Master? Ndiyo. Wewe ndiyo Mudoki? Ndiyo. Ah, wewe ndiyo muda wote unakuwa karibu na Jang Yuki. Sasa Mudoki anawaza itakuwa huyu ndo Madam Kim alimuita yai. Nimekuja kumuona lakini sijamkuta. Karibu tu. Ah, nimeleta na vitafunwa, unataka? Hapana, asante. Mudoki kakataa, alafu anaondoka zake. Akiwa nje anajisemea, huyu dada ni mpole alafu mrembo. Sasa anafika hapa anaona maji chini, akajua lazima Yuki yupo karibu. Anasogea mpaka uwanja wa mpambano, ndo anamkuta Jang Yuki akiwa peke yake. Binti anapumua maana alikuwa na wasiwasi. Anasogea karibu, unafanya nini huku na umelowana hivyo? Eh? Ah, Mudoki, angalia. Sasa kumbe wakati anapigana mara ya mwisho kuna staili ameikopi. Anamuonyesha sasa Mudoki kwamba ameweza kuikopi ile staili. Nilidhani unaona aibu kutupiwa kwenye maji, kumbe upo huku unafanya mazoezi. Hamna shida, nilishazoea kuzalilika hapa shuleni, mimi ni kawaida. Anampatia taulo na anamwangalia sana Jang Yuki. Mtaalamu anaondoka. Unaenda wapi? Kuoga na kubadilisha nguo, naona tayari nimeshaanza kunuka. Sasa Mudoki anakumbuka kule chumbani kuna Lady Yuni anamsubiri. Akaona we usinitanie, hebu ngoja kwanza. Usiende chumbani, baki hapa, nitakuletea nguo zako. Kwa nini? Si ninaenda kubadilisha nguo huko chumbani. Kwa nini ujichoshe bila sababu? Mudoki anaona wivu, anaogopa kuibiwa. Sawa, nimewaza ujinga tu. Mudoki anamwachia, anamruhusu aende, lakini akiwa anaondoka, Yuki anamwambia asimame. Kwa nini? Anasogea, anamshika mkono, anamsogeza mpaka kwenye ngazi, wanakaa chini na mtaalamu anaanza kumfuta viatu. Haya bana, wanasema romance. Basi Yuki anaporudi chumbani kwake anakuta Lady Yuni tayari ameshaondoka, lakini ameacha zawadi alizomletea. Anapoziona anahisi labda ni Madam Kim, anaita Madam Kim, Madam Kim, lakini ghafla anayaona maganda. Naamini hii staili ya ulaji wa karanga anaikumbuka vizuri. Haya, upande wa pili kwa Crown Prince. Dawa ni chungu hizi, hamna kitu kitamu. Ngoja nikuletee kitu kitamu mtukufu. Sasa anainuka hivi, anaangusha kito, anakiokota, anakumbuka aliambiwa kuna chenzake chekundu, viko viwili. Sijui ni kitupe. Anajaribu kukipasua kwa uchawi, lakini anashangaa kinaanza kuwakawaka, alafu kinaanza kumvuta. Huku Jang Yuki ameoga, amevaa vizuri. Sasa anachukua kile kito anakiweka mfukoni, lakini ghafla anahisi kitu. Ukitoa hivi anashangaa kinawakawaka. Na pia mapigo ya moyo yanaanza kwenda mbio. Anajiuliza hiki nini tena, na yeye kinaanza kumvuta. Sasa Prince amekula mitaa hatari, yani anafuata kinakompeleka hichi kito. Anajiuliza hiki nini tena, huku Yuki naye hivyo hivyo anajisikia kama upendo unamvuta, upendo mkali kweli yani. Kwa hiyo Prince yuko mtaani na Jang Yuki yupo mtaani. Sasa anafika darajani, anachokiona mbele yake ni Crown Prince. Alafu sasa hapo wanajisikia upendo balaa, maana hichi kito ni cha upendo. Prince anashangaa, he tena? Ah, hichi. Sasa kwa nini na wewe umeweka uchawi kwenye hicho kito mpaka umenichanganya mwenzio? Ah, we bana, mimi sijapenda.
Hata mimi sijapenda, yaani wewe ndio umepelekea moyo wangu umeenda mbio mbio. Ha, kudadeki. Lakini na wewe umeisikia? Moyo kwenda dugu dugu. Haya haya. Hey, usiseme hivyo bana. Lakini kwa jinsi ulivyoshtuka inaonekana haujawahi kufanya kitu kama hichi, si ndio? Ni kweli, sikujua kama kina nguvu kiasi hiki. Sasa Yuki naye anatesti kuiwasha na ya Prince nayo inawaka. Zile hisia zinarudi tena, maana hiki kitu ni kitu cha upendo. Inatosha, inatosha, inatosha. Lakini nimejifunza kitu kipya kwa sababu yako. Asante sana. Kwa nini unataka kuitumia? Sidhani kama utaweza kuitumia. Yuki anashangaa, kivipi? Mudoki hapati kitu hapa. Lakini bado nina mechi mbili, nitaipata na kuitumia vyema kabisa. Kwa hiyo itunze vizuri. Prince amwamini Jang Yuki. Alafu usirudie kuiwekea tena nguvu. Na wewe pia. Kila mmoja anaondoka zake bana, hawataki mambo za ajabu ajabu. Sasa Prince anakutana na wafanyakazi wake. Anakumbuka ile siku alimwambia Mudoki, ukitaka naweza kukuajiri hapa, lakini Mudoki akakataa. Enuchio, ndio mtukufu. Nataka kumjua mpinzani anayefuata wa Yuki. Sawa, usikosee. Upande wa pili, nyumbani kwa mzee, walimu wa Songrim wanakataliwa kuingia ndani kuiangalia maiti. Mzee anadai kama ikifahamika mzee ameuliwa na maasasin watapoteza wateja. Kwa hiyo wamewaambia watu kwamba mzee amekufa kwa ugonjwa unaoambukiza, ndio maana hawaruhusu mtu kuingia kuangalia maiti. Mmepata ushahidi wowote unaweza kutusaidia kuwakamata wauaji? Mwili wake umechunguzwa? Master Kang alichomwa kisu mbele ya macho yetu. Hakuna haja ya uchunguzi. Park Jin anamchora tu. Mwili utachomwa leo usiku. Mbona mapema sana? Tunawahi kabla maneno yajawa mengi mtaani. Haiwezekani. Kama mkiuchoma mwili, hatutaweza kupata ushahidi wa kuwakamata wauaji. Ni jambo la kifamilia. Najua una hofu, lakini kama kiongozi wa Songrim, hii haikuhusu. Lazima tuuchunguze mwili, hamwezi kuuchoma leo. Naona Songrim siku hizi inaingilia misiba ya familia za watu. Mtaalam Jinmu amefika. Hatuingilii, tunajaribu kumsaidia kiongozi mpya wa familia asije kufanya makosa makubwa ambayo baadaye atajutia. Sasa kwa nini kiongozi wa Songrim unapinga? Una haki gani? Juzi juzi tu Naxo ameua mwanafunzi hapa mjini. Leo wauaji wapya wameingia. Inawezekana muuaji ni yule yule, ndio sababu tunapinga. Hakuna uchawi uliohusika, nilishuhudia mwenyewe. Unakuwaje na uhakika bila uchunguzi? Lakini wanafamilia si wamesema hawataki? Jinmu, hili halikuhusu bana. Tuna haki ya kuingilia kama kuna uchawi umehusika. Au unasemaje Lady Jin? Nadhani Jinmu yuko sahihi katika hili. Hawa wameshakuwa timu moja bana. Wanafamilia walishuhudia na wanasema wanaficha kwa sababu ya kuokoa biashara yao. Hakuna ushahidi unaoonyesha uchawi umehusika. Kwa hiyo Songrim, mnatakiwa mtulie. Tafadhali sana. Tunaomba tuendelee na msiba wetu kwa amani. Park Jin ameshagundua hapa lazima kuna namna. Upande wa pili kwa Jang Yuki, akiwa hapa anasomasoma kitabu, anawaona Master Lee na Master Park wanakuja. Sasa anainuka wasije wakamkuta hapa, anaenda kujificha. Wanakaa chini ili waweze kuzungumza. Master Kang alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa anakufa kesho tu. Hakukuwa na haja ya mtu kumuua. Labda alikuwa na bifu na watu, wakaamua kumuua wenyewe. Hapana, lazima kuna sababu, japo hatujui kwa nini wauaji wamekuja. Mtu akishahama nafsi, mwili wake wa zamani unabaki hauna kazi, lakini sio rahisi kuuficha. Hii ndio ilikuwa kazi maalumu ya Naksu. Naksu unamaanisha yule Shadow Assassin? Yule binti ndiyo sababu Songrim hawakuweza kunihisi. Siku zote niliamini Naksu ni muuaji anayependa sifa, ndio maana sijawahi kufuatilia watu waliokuwa na waua. Unataka kusema Naksu aliwaua wezi wa nafsi waliobadilishwa na Jinmu? Binafsi nadhani walikuwa ni wale ambao Jinmu alikuwa anataka kuwapoteza. Ulisema pia Naksu ni mtoto wa Chochang. Ina maana alimchukua mtoto mdogo na kumgeuza kuwa muuaji. Jang Yuki anayasikia yote haya. Aliamini analipa kisasi cha wazazi wake, ndio maana alikuwa mtiifu kwa Jinmu. Na Jinmu aliposikia tunamtafuta Naksu, ndio akamtuma aje Songrim, akijua vyema kabisa kwamba Naksu atakufa. Sasa kumbe filamu ilipoanzia pale, Naksu alikuwa ameagizwa na Jinmu kuvamia Songrim. Lengo la Jinmu Naksu afe, lakini mwisho akafanikiwa kuhamisha nafsi yake. Upande wa pili kwa Naksu mwenyewe au Mudoki kwa sasa, akiwa anafanya usafi, wanamwagiza aende kuteka maji. Sasa akiwa njiani anakutana na Jang Yuki. Jang Yuki moja kwa moja anamkumbatia Mudoki, anamuonea huruma. Kuna nini? Hii ni baada ya kusikia historia ya binti. Yuki amejisikia vibaya, maana Naksu alidanganywa maisha yake yote, ametumika vibaya bila yeye mwenyewe kujua. Haya bana, baada ya hapo Yuki anatoa kile kito sasa. Unajua hiki kina uwezo mkubwa. Hicho kito leo nimegundua kupitia Crown Prince. Kina uwezo gani? Nionyeshe. Hapana, hapana, Nitakuonyesha cha kwako kikirudi. Ukikipata utanipa tena? Kwa nini? Haukitaki? Mudoki hana majibu. Nitakipata na nitakurudishia. Hiki kina uwezo mkubwa sana, bora hata tulikuwa tujui. Utashangaa kweli siku ukiona. Haya bana, usiku umefika, ni muda wa kuchoma moto maiti. Jinmu amefika na walimu wa Songrim tayari wapo hapa. Wamekuja tena, wamesema wanataka kushuhudia. Mnataka kufanya kitu gani raundi hii? Tumekuja kuangalia tu. Hii ndio mara ya mwisho kumuona, kwa hiyo lazima tumuage. Basi Jinmu anatoa ishara mambo yaendelee kama kawaida. Moto unawashwa na mwili unaanza kuungua. Watu wanalia sana master master, lakini mzee mzima anacheka, maana yeye si bado yuko mzima, anaamini kazi imekwisha. Sasa kumbe Park Jin alishamwagiza Seo kufanya jambo. Alimwagiza kaangalia kama mwili una alama ya bluu, na akikuta alama ya bluu amuingizie huyu mtu nguvu kidogo. Hizi nguvu zitamfanya mwili uchanganyikiwe. Hata kama ni maiti, mwili utachanganyikiwa na kugeuka jiwe. Kwa hiyo hata wakiuchoma moto hautaungua. Park Jin anamwangalia Seo na Seo anaonyesha kwamba tayari kazi imeshafanyika. Mzee mzima Jinmu anachekelea, anaamini mambo tayari yameisha, mpango wao umekamilika. Sasa baada ya kila kitu kuungua, moto umezima, watumishi wanasogea kuchukua majivu ya mzee wao. Wanashtuka, nini shida? Mzee anasogea, anakuta mwili jiwe. Hii ishakuwa mbaya hii. Naombeni msogee mbali, nataka nichukue mifupa yake. Huyu ni mwizi wa nafsi aliyekufa baada ya kuchanganyikiwa. Kwa kuwa tumepata ushahidi kwamba uchawi umehusika, Songrim inaingilia kati. Hapo Jinmu hawezi kupinga hata kidogo. Na kwa kuwa haujashtuka kuona hili na ulijaribu kuficha, ina maana unajua kila kitu. Tayari ulijua huyu ni mwizi wa nafsi aliyechanganyikiwa. Mzee anasogea nyuma, anachomoa upanga, lakini huu moto anaojaribu hauwezi. Anajaribu bahati yake huku Jinmu anasikilizia tu. Hey, mambo sio mambo, huyu mzee naye ni hatari. Sasa anambana kwa chini. Kwa huu uwezo wako naamini wewe ni Master Kang ndani ya huu mwili. Jinmu akaona hey, ishakuwa mbaya hii. Ina maana bwana mdogo amekufa kwenye mwili mliouchoma. Nyamaza! Sasa anapiga changa la macho, anataka kutoroka, lakini Seo anamzuia. Anajaribu tena bahati yake, lakini Seo ni mzima hatari, hawezi toboa. Katwa tumboni, damu inakuvuja, lazima uchanganyikiwe, na ukitumia uchawi utageuka jiwe haraka zaidi. Kwa hiyo ni bora utulie. Mzee haelewi afanye nini hapa, anamwangalia Jinmu. Umeshaambiwa ni bora utulie. Mzee akaona he, yamekuwa hayo tena mbele, lakini Seo anawahi mbele tena, anamzuia. Usimuue, muueni. Sasa hapa inabidi Seo azuie wasimuue, maana Jinmu anataka kupoteza ushahidi. Inageuka vita ya wanafunzi. Mwalimu mmoja amesema msimuue, mwingine amesema muueni. Lakini hapa kila mtu anajua kinachoendelea, sema tu hakuna ushahidi, na ushahidi wenyewe ndio unakimbia. Sasa Seo anafika, anapaa juu mpaka mbele ya Kang. Mzee akaona usintanie, anatuma kombora kwa Seo, lakini bwana mdogo yuko njema sana. Anakuja yeye mwenyewe kuanza kupambana. Huyu Seo ameshafika level ya Chisu, kwa hiyo sio poa hata kidogo. Wanakuja hao wengine, inabidi afanye kuwazuia tena. Ni wengi lakini sio kwa Seo. Master Kang anakimbia, lakini mbele anakutana na msaidizi mpya wa Jinmu. Hapa pagumu. Sekunde chache tu mzee anakula moja nzito, anakwenda mpaka chini ya daraja na kupoteza uhai. Seo anawahi chini kuona kama tayari mzee ni marehemu. Wakati huo Park Jin ndo anafika, lakini amechelewa, mzee tayari ni marehemu. Hatuwezi kuruhusu mwizi wa nafsi aishi, maana ni hatari. Kwa hiyo kwa kuwa mmetusaidia kugundua, tunawaachia sifa zote nyie. Seo anaonyesha ishara kwamba tayari mzee hatupo naye tena, kwa kuwa sifa zote mnatuachia sisi na mwili tunaubeba kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hamna shida. Jinmu anaona sio mbaya, maiti tu ambayo haiwezi kuzungumza, hiyo kaeni nayo. Sasa wanaporudi Songrim, wanamuomba Master Yeo amfufue huyu mzee ili aweze kuongea, maana wanataka kumhoji. Huyu ameshakuwa jiwe, halafu unataka aongee, haitakuwa rahisi. Wanataka mzee aamshwe wampige maswali. Hey, upande wa pili kwa Jinmu, unahofia bado atakuwa ni mzima, hawawezi kumfufua, japokuwa inawezekana kwa kutumia jiwe la barafu, ndiyo njia ya pekee. Ina maana jiwe la barafu linaweza kumfufua mtu, ndiyo maana yake. Na wewe mkuu ndio unalo hilo jiwe? Haikuhusu. Kamdomo mdomo, andaa wauaji. Ni lazima niingie Songrim kwa namna yoyote ile. Upande wa pili kwa Malikia, Jinmu amesababisha Songrim amegundua siri yetu. Itakuwaje kama wakilihisi jumba la kifalme? Jumba la kifalme sio sehemu watu wanaingia ovyo ovyo tu. Wakituhisi nitakuwa hatarini. Tokea Gilijua alivyokufa sijaweza kunyonya nguvu za mtu yeyote. Nahofia nitachanganyikiwa Malikia. Malikia kwanza anageuka amsikilize vizuri. Nisaidie kwa kutumia nguvu za jiwe la barafu. Unasemaje? Mimi ndo mtu pekee ninayekutumikia nikiwa najua ukweli. Ni mimi tu, si ndio? Mganga. We mpuuzi.
Nishakwambia marufuku kuniita hivyo. Au unataka nikufanye uchanganyikiwe sasa hivi? Hauwezi kufanya hivyo. Mimi ndo mtu pekee ndani ya jumba la kifalme ninayejua kuwa wewe ni mganga Choi, japokuwa unaishi kwenye mwili wa Malkia. Kama nikifa utawaleta ndugu zako kutoka Jinyowon. Alafu Malkia wa kweli anaishi kwenye mwili wako. Vipi nisimtembelee mara moja moja? Malkia kachukia, lakini hana ujanja. Nimechoka kuishi kwenye mwili huu. Mwambie Jinmu anihamishie kwenye mwili mwingine. Mtukufu Malkia, nimekuelewa, unaweza ukaenda. Ina maana huyu sio Malkia bana, ni mganga anaitwa Choi. Malkia wa kweli anaishi kwenye mwili wa huyu mganga. Haya, leo siku ya mpambano Dongu na Jang Yuki. Unataka nini? Wewe nakuachia ushinde, sawa? Nimeshindwa. We Yuki, Yuki! Watu wanashangaa, amekubali kushindwa bila kupigana. Na kwa kuwa Dongu ameshinda, anapewa chula wa dhahabu. Sasa Mudoki anamfuata kumuuliza kwa nini amekubali kushindwa wakati Dongu alitaka kumwachia ashinde bure. Niliona ishara yako. Nisipigane. Saa ngapi? Wakati mimi nilikuwa nimefurahi. Ungenipa ishara tofauti. Kama hivi. Si ndio maana nilifanya. Sasa mimi ningeelewaje? Ningejua ningepigana tu. Umebaki na nafasi moja tu. Utafanyeje? Mbona kama unanilaumu tena? Unanilaumu mimi wakati ndio ulimpatia kitu chako. Kwa hiyo tunanyosheana vidole. Huo ni utoto. Utoto? Unataka nikuonyeshe utoto? Ah, nimezila. Unataka niendelee? He, lakini ghafla kuna wanafunzi wanapita hapa mbio mbio. Mudoki anasema kumekuwa na ulinzi mkali sana hospitali tokea jana. Anahisi maiti ya mwizi wa nafsi imehifadhiwa huko hospitali. Kama ni maiti ingewekwa chumba cha siri, kwa nini iwekwe hospitali kwa walio hai? Haya, wakati huo Jinmu naye amefika Songrim, anadai anataka kujua kuhusu ule mwili wa mwizi wa nafsi, uchunguzi umefikia wapi? Naomba usubiri, nikamtaarifu mwalimu. Sasa wakati anaenda kwa mwalimu, anakutana na Madam Kim, na Madam pia anadai kwamba anataka kuonana na mwalimu, yani Park Jin. Hakuna anayeruhusiwa kuingia kwa sasa. Basi ngoja nikamwone Young Master kwanza, lakini mwambie mwalimu nimefika. Jinmu amekuja kuhakikisha kama mwizi wa nafsi amekufa au la. Mwambie aondoke, bado uchunguzi unaendelea. Sawa, lakini kuna mtu mwingine amekuja kukuona. Aondoke, mwambie hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia hospitali kwa sasa. Sawa mwalimu, nitamwambia Madam Kim pia aondoke. Madam Kim nitamwambia kwamba mwalimu hawezi kuonana na mtu kwa sasa. Dogo anaondoka hivi. We subiri. Madam Kim anaruhusiwa bana. Sasa Park Jin anatoka bizebize kwenda kuonana na Madam Kim, lakini kwa bahati mbaya anakuta yupo na Jinmu. Hapa hawezi tena kukataa kuonana naye, maana wameshakutana tayari. Basi wanaingia ndani ili waweze kuzungumza kidogo. Wanaanza kukumbusha stori za zamani. Unajua Madam Kim ni mfanyakazi wa Jang Family na Jinmu alikuwa ni msaidizi wa Jang Gang. Kwa hiyo waliishi pamoja kwa miaka mingi nyumbani kwa Jang Gang. Sasa Madam Kim anasema ameleta biskuti za asali ambazo Jinmu alikuwa anazipenda sana, mpaka akawa anaiba anaweka mfukoni. Lakini ni story tu, kwa hiyo anamruhusu achukue japo kidogo. Jinmu anapeleka mkono hivi, Park Jin anavuta kitambaa. Ndiyo maana vitu vitamu ni hatari. Ukishaonja utataka kuonja tena. Unashindwa kutofautisha unachoweza kupata na usichoweza kupata. Unaniumiza moyo wangu kwa kuninyima. Ah, mpe na wewe, si chakula tu. Madam Kim anampatia tena biskuti Jinmu. Jang Gang alikuwa anapenda sana hizi biskuti. Vipi kuhusu mwanae? Young Master Yuki naye anazipenda sana. Kumbe tumgawie na yeye kidogo. Na stori nyingi za kumwambia kuhusu baba yake. Anataka tena kuchukua biskuti. Mzee akafunika kabisa hotipoti yani. Wewe na Yuki hamna cha kuzungumza. Naomba uondoke. Jamani, anataka biskuti tu. Kwa nini unakuwa hivyo? Naona hautaki nizungumze naye, lakini sio mbaya, ni mwanafunzi wako. Jinmu anainuka, anaamua kuondoka zake maana wameshindwa kuelewana. Sasa madamu anasema amemletea Jang Yuki biskuti, lakini Jinmu aende nazo tu, kwa hiyo anampatia. Madam Kim, usimpe. Kama ningekuwa nataka ningeshaziiba chache mpaka sasa, lakini leo nakuachia ushindi. Jinmu anaondoka kwa hasira, amemnyima biskuti. Baadaye kidogo Mudoki anakutana na Madam Kim, na Madam anamuomba ampelekee mzigo jumba la kifalme. Madam haelewi Jinmu ni mtu mbaya kiasi gani. Yeye anahisi ni yule yule Jinmu wa zamani. Wakati huo ndani ya Songrim wanafunzi wote wameitwa na mwalimu anawapa maelekezo kwamba hakuna mwanafunzi anayeruhusiwa kutoka ndani ya shule kwa sasa, na kila mwanafunzi aliyefika level ya Liusu anatakiwa aelekee hospitali, kuna maelekezo yao huko. Lakini Yuki anaambiwa abaki. Kwa hiyo wengine wanatoka kwenda kwenye hilo jukumu, Yuki anabaki. Mwalimu, kwa nini mimi nisiende? Wewe hauhitajiki huko. Kwani kuna hatari gani? Au ni mwizi wa nafsi?
Hilo halikuhusu, usilifikirie kabisa. Lakini mimi pia ni mwanafunzi, kwa nini unanificha? Wewe hauhusiki katika lolote. Kama umechoka, rudi nyumbani ukafanye chochote unachotaka. Ah, sawa, nitafanya kama ulivyosema mwalimu. Jang Yuki anaondoka, lakini hajapenda hizi mambo. Anapotoka nje anakutana na Mudoki ndo anapeleka zile biskuti. Mudoki, unaelekea wapi usiku wote huu? Wanafunzi wote wapo hospitali, wewe mbona upo huku? Nimeambiwa hainihusu, niendelee na mambo yangu. Madam Kim ameniagiza nipeleke mzigo. Mzigo gani? Wapi? Twende Cheonbugwan. Twende. Wakati huo ndani ya Cheonbugwan, yule Enuchi kajisahau, sasa hivi anajiona ni mwamba. Bado anaendelea kudai abadilishiwe mwili. Anasema kama vipi wamhamishie kwenye mwili wa Soi, maana ameshakuwa Enuchi kwa muda mrefu, kwa hiyo sio mbaya akiingia kwenye mwili wa mwanamke. Jinmu alipokuja Songrim, Park Jin alimnyima biskuti, kwa hiyo madam ndo ameniagiza nimletee. Yaani watu wazima wanagombana na biskuti, kama watoto wadogo. Ai, ni kweli, yani kama watoto wadogo. Sasa wanapofika hapa, Mudoki anakumbuka amewahi kuja hapa na baba yake zamani sana akiwa mdogo, na Yuki anagundua hilo. Basi wanafika mlangoni, wanakabidhi zile biskuti na kisha wanaingia ndani kuangalia angalia kidogo mazingira. Hii ndio sehemu ya kurekodia nyota alikokuwa anafanyia kazi baba yake na Naksu. Huku ndani sasa Enuchi anachomwa kisu cha tumbo, analeta sana ujuaji kwenye mambo ya msingi. Nimekuomba unibadilishie mwili, badala yake unanifanya nichanganyikiwe. Hatukuhitaji tena, kwa hiyo unaenda kuwa jiwe. Enuchi anampiga pushi Jinmu, nani afe kizembe namna hii? Katupia kitoa nafsi kwenye maji alafu huyo anakimbia. Sasa anavyotembea anaacha ule uteute. Yuki na Mudoki bado wanazunguka zunguka humu ndani. Yuki anamwelekeza Mudoki baadhi ya vitu, lakini ghafla wanasikia sauti ya mtu anakuja, kwa hiyo wanajificha. Jinmu anamuita msaidizi wake, anamwambia amtafute Enuchi haraka kabla asubuhi haijafika, maana bado yupo ndani ya shule. Alafu na yeye anaanza kumfuatilia kwa kufuata ule uteute. Anapofika hapa anagundua Enuchi hayupo mbali. Anamwambia, najua upo hapa, acha vurugu na ujitokeze, nitakupa unachotaka. Anaangalia uteute umeenda mpaka kwenye kona fulani hivi. Jitokeze, jitokeze. Sawa, najitokeza. Sasa anayejitokeza ni Jang Yuki. Jinmu anashangaa. Jang Yuki? Yuki anasogea, waongee vizuri. Unafanya nini hapa usiku wote huu? Ah, samahani, nimeleta mzigo nikaona nitembetembee kidogo. Anacheki ule uteute. Umeleta mzigo? Nimeambiwa kwamba ulikuwa unataka biskuti za asali. Biskuti? Madam kasema hakupenda alivyokunyima biskuti, kwa hiyo ameniagiza nikuletee. Asante, mwambie nimesema asante. Nilidhani utachukia, nimeingia bila ruhusa yako. Haujachukia? Si umeleta biskuti? Unaweza ukaenda. Ah, bora. Kiukweli nipo na mtu. Mudoki jitokeze, hajachukia. Mudoki naye anajitokeza, alafu anajitambulisha. Mimi ni Mudoki, mfanyakazi wa Young Master, na wewe upo hapa. Nilidhani utachukia, lakini asante sana kwa huruma yako. Ukitaka biskuti tena, we niambie tu. Asante sana. Twende. Sasa wanatoka, lakini Jinmu ana wasiwasi. Hawajamuona kweli mwizi wa nafsi, lakini kumbe walimuona na wanajua kabisa kwamba huyu ni mwizi wa nafsi. Hii ina maana wamegundua Jinmu ndio muhusika wa kila kitu. Lakini alipokuja Jinmu na kuanza kuita, Yuki alijua kama Enuchi akijitokeza basi itakuwa shida. Ndio maana akajitokeza yeye kwanza ili ionekane kuwa hawajaona kitu. Lakini wanatoka hivi, Mudoki akateleza kwenye uteute. Jinmu kuwaangalia na wao walivyosimama kumwangalia, akajua tayari hawa wanajua. Kimbia. Wakimbie waende wapi? Kila mlango Jinmu anaufunga kichawi. Alafu sasa inatakiwa wazungumze. Kwa nini unatuzuia kuondoka? Siwezi kumruhusu mchawi aliyeingia humu bila ruhusa aondoke kirahisi. Utapata shida kubwa sana kama nikipotelea shuleni kwako. Sijasema na kudhuru, mwili wako bado utakuwa hai. Ana maana gani huyu? Anataka kumwibia Yuki mwili au inakuwaje? Mudoki akaona hii ishakuwa tatizo hii. Kampa silaha Yuki, lakini Yuki hapa hawezi. Yuki kwa Jinmu bado sana. Mzee anachomoa upanga, alafu anachora duara kumzunguka. Yuki anakuja tena, lakini anazuiliwa na kuwekwa ndani ya duara. Alafu upanga unachomwa chini. Yuki anatengenezewa gereza la kichawi. Yupo hapa, lakini anajiona yupo juu ya mwamba. Akicheza kidogo tu anaanguka. Kila upande hauna mwisho. Mambo ya uchawi haya. Alafu Jinmu anasema kama hautasogea utabaki salama, ukisogea shauri yako. Sasa anamgeukia Mudoki. Hivi unaitwa Mudoki, si ndio? Wewe ndio mfanyakazi unasababisha Yuki anafanya ujinga eh? Enuchi, kuna binadamu hapa. Jitokeze uchukue nguvu zake upone. Anampa ofa mpya Enuchi aje amnyonye nguvu Mudoki, na baada ya hapo nitakuruhusu uingie kwenye mwili wa Jang Yuki. Yuki haoni kinachoendelea, lakini anasikia kila kitu. Enuchi anaona hili dili nzuri sana hili. Huku Yuki anachanganyikiwa, anafanyeje? Lakini mganga Choi si amekwambia uniue? Bado nahitaji msaada wako.
Kama hauniamini, natoka nje kabisa. Njoo jipatie nguvu upone. Jinmu anatoka nje, alafu Enuchi anakuja, anataka kummaliza Mudoki. Jang Yuki anasikia kila kitu lakini hana la kufanya. Anajaribu kusogea, we, chini mbali sio mchezo. Sasa Enuchi anajaribu kumshika Mudoki lakini Mudoki anamkwepa, hawezi kubali kirahisi rahisi. Wanaanza kukimbizana na Mudoki anajaribu kujitetea lakini Enuchi anamshika mkono na mwisho anamshika kichwani. Mudoki anaanza kunyonywa nguvu zake, huku Yuki anasema, Master, nahitaji msaada wako, nipe ujasiri mwanafunzi wako. Mudoki anamnyonya nguvu zake na Enuchi anaanza tena kupona. Jang Yuki, binti anasema jina tu alafu anaishiwa nguvu, huku Yuki akaona kama ni kufa bora nife, siwezi kubali kumpoteza Mudoki. Sasa anaruka kuelekea chini kwa spidi, chini ni mbali, lakini ghafla gereza linafunguka. Nadhani ilikuwa ni kipimo cha ujasiri, yani ukijiamini kuruka basi unatoka. Jambo la kwanza, Mudoki anaanza kumtafuta yuko wapi. Sasa anakuja upande wa pili, anachokiona haamini macho yake. Jambo hili linamshtua sana Jang Yuki. Badala ya Mudoki kuchukuliwa nguvu zake, yeye ndo anachukua nguvu za Enuchi. I say, Yuki haamini anachokiona. Mzee badala ya kula kaliwa. Mudoki, huyu ni Mudoki kweli? Naona kama kazi ya buyeni hii, au mnasemaje? Mzee kanyonywa kila kitu, kabaki jiwe tupu, ndo anaachiliwa. Mudoki. Sasa Mudoki ndo anashtuka. Nimechukua nguvu zake. Hili sio jambo zuri, inaweza kupelekea akachanganyikiwa. Nimeanza kuchanganyikiwa. Anamwangalia Yuki, lakini mtaalamu naye anashangaa. Mudoki, usinisogelee Jang Yuki. Mudoki anaogopa asije akashindwa kujizuia akamuua Jang Yuki bure. Hapana, upo sawa. Upo sawa, upo sawa. Utakuwa sawa tu. Binti bado anaogopa. Hapana, usiniguse. Kama kweli nachanganyikiwa, hautakiwi kunigusa. Maana ukinigusa utakufa. Lakini Jang Yuki akaona hapana, kufa tu, mbona kifo kipo siku zote. Hebu kuja hapa wewe. Wewe ndio mama la mama, master, mfanyakazi, mchumba, 3 in 1, au sio bana? Kidole cha Mudoki kinaingia kwenye maji na huu mtambo wa kusoma nyota unawaka. Haya bana, itakuwaje baada ya hapa mimi sijui. Basi hii ilikuwa ni episode ya 12, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 13. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.